Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutrend kinoma noma ni ile show ambayo ameifanya hitmaker wa ngoma ya Teacher, na si mwingine ni mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Rajabu Abdulkahari, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoli, Mtwara. Hitmaker huyu wa ngoma ya Teacher ambayo this time around kwenye mtandao wa YouTube imekaa namba 2 on trending, lakini imepata zaidi ya viewers 3,100,000 ikiwa imemaliza siku 6 katika mtandao huo, lakini imepata likes zaidi ya 53,000 na dislike 3,300, na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,700,000 pamoja na comment zaidi ya 8,800, kitu ambacho si kidogo pia. Lakini tunafahamu kabisa kwamba Harmonize this time around yuko nchini Marekani, na kikubwa ambacho kinazidi kutrend ni show ambayo ameifanya siku ya jana akiwa na yule hitmaker wa ngoma ya Jipinde, na si mwingine ni mnyama mkali Ibrahim na Mpunga, wengi wakimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Ibrahim na Mpunga, lakini wengine pia wanamfahamu kwa jina ambalo alijipa kama jina la kutafutia ugali kama Ibra TZ all the way from Konde Music Worldwide. Sasa kufuatia show hiyo, kuna vitu vingi ambavyo vimehappen ambavyo nitakusogeza navyo this time around, na unastahili kabisa kuweza kuvifahamu kuhusiana na show ya Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Teacher this time around, lakini wazazi wake walivyomzaa hiyo March 15 mwaka 1994 walimpa jina la Rajabu Abdulkahari all the way from Tandahimba, Mtwara, Tanzania. Siku ya juzi nilikusogeza na taarifa kwamba tayari wameshapanda ndege pamoja na Ibra kwenda nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba promoter wa show hiyo ambaye anafahamika kama DJ Storm 6, mmoja kati ya watu ambao wanasimamia mchongo mzima wa Harmonize kuweza kufanya show zake nchini Marekani, ameweza kutoa tathmini ya mauzo ya tickets za show ya Harmonize kwamba tickets nyingi zimeweza kuuzwa na ukumbi umeweza kujaa kutokana na kwamba mtu mzima Harmonize mmoja kati ya watu ambao wanakubalika sana nchini Marekani, na si tu watu weusi ambao wanamkubali, lakini hata wazungu wenyewe wanaelewa kile kitu ambacho amekuwa kikifanya this time around. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba mnyama mkali Diamond Platnumz King Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale tayari ameachia mkito mkali this time around kwenye mtandao wa YouTube na unafahamika kama Naanzaje. Sasa najua kuna vitu vingi unapenda uvifahamu this time around kuhusiana na ngoma hiyo Naanzaje, na kuna issue ya mnyama mkali Diamond Platnumz kuweza kuiba idea ya mnyama mkali Harmonize this time around, kwamba ameiba idea ambayo ipo kwenye ngoma ya Anajikosha. Najua unapenda ufahamu kila kitu the way ambavyo kina happen, lakini endelea kukaa karibu na mimi. Sasa kabla sijakusogeza na issue ya Diamond kuweza kuiba idea ya mnyama mkali Harmonize, inabidi kwanza tupige story kuhusiana na tour hii ya Harmonize. Bana, watu wengi walitegemea kwamba Harmonize kipindi ambacho amemeguka kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimuita Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, lakini wengine wanamuita Nasibu Nyange, wengine Nasibu Abdul Juma kama ambavyo ameandika kwenye vyeti vyake. Watu wengi walijua akimeguka kwenye record label ya WCB Wasafi ndo mwisho, lakini Harmonize ameweza kuwa prove watu wrong na kuweza kuwaonesha the way ambavyo anaendelea kukiapenisha this time around. Last time nilikusogeza na ratiba the way ambavyo imekaa ya mnyama mkali Harmonize kwamba siku ya tarehe 4 ambayo ni Jumamosi iliyopita, yani kwa maana ya jana, alifanya show Ohio, lakini tarehe 5 Septemba leo show itakuwa Houston, lakini tarehe 18 Septemba atafanya show Phoenix, tarehe 23 mpaka 25 atafanya show Las Vegas, lakini tarehe 1 Oktoba atafanya show New York kwenye One Africa Music Fest, lakini pia tarehe 8 Oktoba atafanya show Edmonton Canada, na tarehe 9 Oktoba atafanya show Los Angeles. Tarehe 16 Oktoba atafanya show Salt Lake City, tarehe 22 Oktoba atafanya show Atlanta, lakini tarehe 23 Oktoba atafanya show Syracuse, New York. Europe Harmonize atadondoka tarehe 30 Oktoba Copenhagen, Denmark, lakini tarehe 6 Harmonize atakuwa Jönköping, Sweden, na Afrika ataweza kudondoka itakuwa ni tarehe 8 Januari na ataifanyia show yake nchini Sierra Leone. Kwa hiyo hiyo ndo the way ambavyo ratiba ya mnyama mkali Harmonize the way ambavyo imeweza kukaa. Last time nilikuahidi kwamba nakusogeza na issue ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, the way ambavyo ameiba idea ya mnyama mkali Harmonize Amonenga Jeshi Rajabu Abdul Kahali. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize aliwahi kuachia ngoma inafahamika kama Anajikosha na video yake ilifanyika kule visiwani Zanzibar. Sasa this time around Diamond Platnumz ameweza kuachia video ambayo inafahamika kama Naanzaje, na video yake imefanyika katika location tofauti tofauti, na director ambaye amesimamia mchongo huo anafahamika kama Anskana. Lakini video hiyo mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu zaidi ya 346,000 ikiwa imemaliza masaa 4 kwenye mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 43,000 na dislike 1,300 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5 na 557,000 na ngoma imepata zaidi ya comment 8,500, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa kuna idea ambayo Harmonize anaonekana akiwa amepanda pikipiki na amembeba msichana kwa nyuma. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kuihusishanisha idea hii na idea ya mnyama mkali Harmonize ambayo ameonekana nayo kwenye ngoma ya Anajikosha, lakini si tu Anajikosha, lakini pia kwenye ngoma ya Angela ambayo inafahamika kama All Night, moja kati ya ngoma ambazo zilimtoa Angela na kuweza kumtambulisha kwenye record label ya Konde Music Worldwide ambayo CEO wake ni Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuhappen, lakini kikubwa last time nilishawahi kusogeza na story ambayo inahusiana na mtu kusajili ideas zake COSOTA au kuweza kusajili mawazo yake au issue yake ambayo anaimiliki yeye kuweza kuisajili COSOTA. Kwa hiyo kama Harmonize atakuwa amesajili COSOTA ideas yake ya kuonekana na pikipiki kwenye music video, ataweza kumshtaki Diamond Platnumz na kuweza kulipwa pesa mingi sana, kutokana na kwamba sheria inakuwa inamruhusu na kabisa anaweza kufanya chochote kutokana na kwamba inakuwa ni idea yake na anakuwa ameisajili ye mwenyewe COSOTA. Na kikubwa pia ambacho nabidi nikujulishe this time around ni kwamba imekuwepo tabia kubwa sana ya wasanii, most especially wasanii wa kizazi kipya, wasanii wa muziki wa Bongo Flava kuibiana ideas. Umefika wakati sasa wasanii kuweza kuelimika na kuweza kusajili ideas zetu, kuweza kusajili ngoma zetu COSOTA na kuweza kupata zile stahiki zetu pale ambapo tunakuwa tumeibiwa mawazo yetu au tunapokuwa tumeibiwa copyright zetu. Ni kitu ambacho kiko ndani ya sheria na unaruhusiwa kusajili issue yako na mtu yeyote atakaa kuweza kukuibia idea kwa namna moja ama nyingine. Nategemea maoni yako kwenye comment section, lakini kule ukishafanya kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Boom shakala.